Siri ya kujiamini ni kuwa napata muda, natenga muda mzuri wa kukaa kitako baada ya kufanya shughuli zangu za nyumbani, baada ya kurudi madrasa, kupata kudurusu sura zangu na kuziweka sawa juzuu. Ndio maana nikawa najiamini. Nimepata ushindi huu si kwa juhudi zangu wala kwa nguvu zangu, bali ni kadari ya Allah. Kwani ukifanya kitu unatumia nguvu na juhudi, baadaye unamwomba Allah akuletee wepesi katika jambo lako.
Ibn Jazar TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khair.
Alhamdulillah, hongera sana.
Asante.
Mimi nilipata bahati ya kuzungumza na wewe siku kadhaa kabla ya mtanange mkali kabisa wa pale DYCC. Na ulitueleza wazi kwamba utaiwakilisha vyema ama utaliwakilisha vyema jiji la Dar es Salaam, tukukabidhi bendera, na kwa hakika tulifanya hivyo, nawe hukutuangusha, ulituwakilisha vyema. Nini siri hasa ya kujiamini kiasi kile?
Siri ya kujiamini ni kuwa napata muda, natenga muda mzuri wa kukaa kitako baada ya kufanya shughuli zangu za nyumbani, baada ya kurudi madrasa, kupata kudurusu sura zangu na kuziweka sawa juzuu. Ndio maana nikawa najiamini. Nimepata ushindi huu si kwa juhudi zangu wala kwa nguvu zangu, bali ni kadari ya Allah. Kwani ukifanya kitu unatumia nguvu na juhudi, baadaye unamwomba Allah akuletee wepesi katika jambo lako.
Katika mashindano haya mazuri na aina yake huwa kunatajwa umri. Umri wako umetajwa ni miaka 41, lakini vile vile wewe ni mama, bila shaka una majukumu mengi kabisa ya kifamilia. Umewezaje kufanya kutekeleza majukumu yako? Unawezaje kutekeleza majukumu yako ya kila siku, lakini vile vile kutenga muda ukafanya muraja kwa juzuu 30, maana yake ni Qur'ani nzima?
Naam. Penye nia pana njia, kwa sababu na hili jambo nalipenda na napenda sana kusoma Qur'an. Na napata muda, najipangia muda wa kazi zangu za nyumbani, muda wa kwenda madrasa kufundisha wanafunzi, na muda wa kusoma mimi mwenyewe nikatulia. Muda wa kusoma mimi mwenyewe nikatulia sana naupata muda wa usiku. Kwenye alfajiri nene kidogo natulia kidogo nasoma. Ndio maana nikawa naweza na nafanya vizuri katika mashindano ya Qur'an.
Sasa pengine una wito gani ama unawaambia nini kina mama wenzako ambao bila shaka watakuwa wanafuatilia matangazo haya?
Naam, wito kwa mama wenzangu wasikate tamaa, kwa sababu ukiwa na nia kujifanya jambo Allah anakuonyesha njia na unaweza. Na nitatoa wito kwa mama wasirudi nyuma, waje wajiunge na madrasa. Bila madrasa huwezi ukasoma peke yako nyumbani, lazima upate madrasa, upate mwalimu wa kukusimamia, kwa sababu kila jambo litakuwa lisimamiwe. Kwa hiyo wito kwa wamama wenzangu wajitahidi na wawe na nia, wala wasirudi nyuma wakasema mimi siwezi kusoma nitashindwa. Hawezi kushindwa. Inshallah waingie madarasani, hapo wataweza kuhifadhi Qur'ani.
Tukiuzungumzia mkoa wa Dar es Salaam ambao ndo wenyeji wa mashindano haya, kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba mwaka jana mkoa wa Dar es Salaam ulifanya vizuri zaidi, nafasi ya kwanza ya kundi la juu zaidi, kundi la juzuu 30 ilitoka katika mkoa wa Dar es Salaam, na mwaka huu vile vile umetetea, tumekuwa wana Dar es Salaam wamekuwa mabingwa watetezi. Mwakani bila shaka mtanange utakuwa mzito, na hasa ukizingatia kwamba mwaka juzi mshindi alitoka mkoa wa Pemba. Huoni kama umewaletea washiriki kitahanani, ushachokoza ugomvi, ama unawaambia nini washiriki wanaofuata kwa mashindano ya mwakani?
Wazidishe bidii ya kusoma na kufanya muraja, waingie madarasani kwa wakati, wataweza inshallah. Hakuna, kwa uwezo wa Allah watafanya vizuri. Ndio.
Na kuona umeshika stakabadhi yako, umeihakiki? Maanake sije ikawa tena habari nyingine, umeihakiki vizuri?
Naam, nimeshaipitia mara mbili, iko vizuri.
Umefurahi kuona eneo lako ambalo ndio umeshinda?
Naam, nimefurahi, nashukuru. Nimefurahi sana kwa sababu ili eneo litanikumbusha kumbukumbu kwangu mimi kwa kuhifadhi Qur'ani nikiwa na majukumu pia ya nyumbani.
Bila shaka leo tumepata fursa vile vile ya kumwona mumeo amekusindikiza hapa. Pengine tu swali la kichokozi kidogo Dasha, kile kitita cha shilingi milioni 2 naye ulimpatia japo kidogo?
Naam. Mara zote nikirudi namkabidhi yeye mkononi.
Mashallah, asante sana na kila la kheri. Asante sana.
Asante.
Ibn Jazar